Tabu umetambulishwa leo kama mmoja kati ya judges. Mambo vipi?
Mambo dole.
Jamani, nimefurahi sana kukuona.
Mimi mwenyewe pia nimefurahi kwanza. Yaani siku ya leo mimi ndo nafurahi kuliko nyinyi.
Hatari.
Si mambo yako hivi. Yaani habari yoyote hamna mjini hapa, ni maji ya shingo.
Maji ya shingo.
Kabisa kabisa.
Oye, sasa mchakato ulikuwaje wa Tabu pia kuwa judge na vitu kama hizo, madam alikufuata ilikuwaje?
Unajua kuna watu tuna muonekano. Tuna muonekano. Nikizungumzia muonekano unajua, unajua. Yaani kuna mtu akikatisha tu pale na muonekano. Kwa hiyo huwezi jua mtu akikutunuku, unajua Tabu ana nyota zake mjini hapa. Na kama una nyota basi mtu sinyonege, jitambue, jithamini, uwe kama Tabu, uonekane ili uwe unapewa deals za wakaza wakaza namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yeah.
So wengine wanafeli kujibrand, kuonekana, muonekano.
Shida unajua nikwambia ni shida maringo sana. Ukimzungumzia Tabu ana maringo. Tabu anaishi popote. Tabu ana mheshimu mkubwa, mdogo na watu wakaza wakaza. Na ndivyo sifa ya Tabu. Na ndio maana anapendwa kila sehemu. Kuna mtu mwingine anaweza, what is Tabu? Tabu is not maringo.
Hapo ajali wala nini?
Alafu sijara ni nafu niko moto vibaya mno.
Hatari sana. Wasaili umefanya kule usaili na bado pia unaendelea kuja pale. Wengi waliojitokeza ni wasanii wa aina gani ama session gani? Kuchekesha labda ama serious ama vipi?
Kuchekesha bado sijaona, ila nimeona tu watu wako kwa serious. Kwenye jambo la kuchekesha sio jambo dogo. Saa nyingine unaingia ndani ukaposti kitu ukakuta watu wacheki, ukalia siku tatu chooni. Sio kitu kidogo kuchekesha. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuchekesha wajipange. Wasimuone tu Tabu amekuja hapa kama chafya, ni mimi napambana. Kuna muda nalia chooni siku tatu. Unaposti kitu hakiendi, umuoni mtu anacheka wala ana like. Unajiuliza what? Ndio ndoto zangu zimeisha hapa. Kumbe kuna namna kwamba kuna muda kuna vitu unabogi, kuna muda vinaenda. Kwa hiyo lazima mtu ajue apambane na hilo. Kwamba leo kwamba ameharibu, kwamba watu hawajacheka basi ajijiona kama ndoto zake zimekufa. Hakuna, ni vitu ni kuvumilia, kujikaza.
Sawa sawa. Sawa, jisaidie na Mungu akusaidie. Hivi Tabu umewahi kwenda kwa mganga ili utusue labda somewhere?
Sana sana hilo nilikuwa sijawahi kuulizwa sana. Mimi naloga kwa kweli, siwezi kusema mimi naloga, ila najiloga myself. Sitaki kumloga eti mtu asifanikiwe. Mimi najiloga myself. Nikiona pamepunguka narudi nyumbani. Narudi navuka maji Msumbiji pale, nakutana na babu wote nyota sielewi. Babu anafanya mambo yake pale, nikirudi mjini naitwa kwenye fursa kama hizi Lokoma hapa nimekuwa judges, naitwa kwenye tamthilia Maji ya Shingo, lakini sio kwamba nimeloga waniite, yaani najisafisha mwenyewe, hivyo yani.
Mwenyewe. Kumtuliza Lex Guitar, ushawahi kufanya hivyo?
Yule bado kwa sababu pale alipo tayari
Mganga. Pale pale.
Mungu kashanilogea. Sasa nikisema nikaongeza na mimi unajua nyumba lazima ichangamke.
Yeah.
Unajua ukimloga mwanamume ndani upigwe kibao nini? Mimi napenda kupigwa. Ukipigwa unachangamka, yani nyumba inachangamka. Sio nyumba imepoza, mwanamume kila unakotaka kumgeuza unamgeuza. Mwanamume kuna muda ukimgeuza adinde, wanavyosema. Hiki Kiswahili jamani, sio kwamba kudinda nini. Yaani anadinda anakaza. Umeona? Hiyo ndo mwanamume. Lakini mwanamume kile unachomfanya babi, anapoza nogi mwanamume. Kwa hiyo bado atapofikia kwamba kunidindia ile sana sana ndo nitaenda kumtuliza. Huo ndo ukweli. Na nampa salamu, nitamroga kweli.
Asipoendelea. Sawa bana. Tabu bana, umelalamikiwa sana. Umekuwa mtu wa karibu sana wa Harmonize kwenye mambo mengi, lakini kaka bana alivyokuwa anaachwa anaposti maua na nini, hujashiriki kabisa kumwombea msamaha.
Yule miaka damba. Unajua mtu ukiakadamba lazima ukae pembeni kidogo. Ukijifanya kimbelembele na unaweza kupigwa hata pua ukatoka damu.
Hali ya kadaba.
Bloka kanyaga utoi, wewe kila mtu anajua. Kwa hiyo msamaha wake unatakiwa wa kufikirika zaidi na wa kutafuta kwenye ma professional. Yaani wale kwamba je, ulipokosea hapa msamaha wake unakuwa wa hali gani? Sio msamaha wangu mimi kila sasa nichekeshe. Nani bwana wewe msamee bro? Natakiwa ufikirike msamaha wake kwa sababu alipa amekadamba mazito. Bro
Kanunua range bwana. Zile range mbili zile. Hivi amevaa viatu vya Kajala, ungezifanya nini zile? Ungebaki kukaza kweli?
Mimi nikichukua zile lenji, alafu baadaye ningesamia taratibu taratibu, lakini ningekuwa na mipaka maalum kwa sababu kitu kimeingia ndani ya familia na mtoto bado yupo naye, anakuja likizo anaondoka. Namwangaliaje yule half time kiposongo mtoto na yaani maana mtoto akitoka nje na umemfuata nyuma, babake yuko nje au akiwa Harmonize amekaa nje lazima kaja amwambie ingie ndani mtoto atakupita. Sasa ile maisha kidogo yanachanganya. Hapo ndo hapo lenje nikichukua. Ila nikichukua nikakaa nazo afu nikamwambia nafikiria namna gani ya kumsamehe.
Lakini Umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanatamani waone wanarudiana, japo kuna za ndani wanasema washarudiana.
Vibaya mno kwa sababu mimi kwanza kabla sijamjua Kajala. Yaani kabla sijamjua vizuri. Siku ya kwanza ananiona mimi huwezi kujua, alinipa nauli ya kwenda Mtwara. 40,000.
Kajala. Yaani kwa kunipenda kaniambia nakupenda, kanitia 40,000 afu kujua mimi sina nauli ya kupandia machinga. Nikasema da, udemu vipi wewe? Kwa hiyo alipokuja Blow akajitika goma lile. Nikasema yes, this is wifi. Akaja akadamba Blow Nililia siku tatu chumbani.
Chombo ile.
Leo nataka niwaambie jamani. Wachana kwa Kajala na Harmonize nililia siku tatu mimi nililia kama nililia kama Mungu. Nililia iliniuma. Iliniuma mpaka leo inaniuma. Niniuma.
Ah, cheka wamerudiana.
Kwani kweli?
Kweli?
Sare, haki ya Mungu. We, taarifa hizo umezipata wapi?
Za ndani.
Mimi mwenyewe sijui mwenye familia ndani.
Za ndani hizo.
We.
Pika pakua sasa hivi.
Basi nitanitafuta niende nikachungulie.
Jimu anaenda pamoja.
Haki ya Mungu. Basi very talent.
Tunampeleka Mtwara this time around.
Wahalalishe sasa.
Very talent. Ah, kwa nini nitakusema nini? Very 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 jamani. Jamani hapa mimi nimebaki English tu ndo nimalize. Sana yangu mimi nimebaki English ndo nimalize kila kitu.
Tumalize.
Tabu nawasiliana na Kajala.
Sana sana nawasiliana naye sana, wifi yangu tuna chat tunaongea na nini na nini, ila sije kumgusia kwamba ya msamaha, kwa sababu nimesema hapa kwamba Blow ameharibu sana.
Naomba msamaha.
Kwa hiyo hata jinsi ya kumwanza eti wifi nini inakuwa nyepesi. Sasa inakuwa nyepesi.
Ila unajua katikati tulipata mzungu, uliwahi kuonana naye? Brianna.
Ni ndio aliniambia napenda Tambo Mtengeta. Nataka kufanya kazi na Tambo, namkubali.
Oh yeah.
Sema meneja yangu na mimi ameshamtafuta. Kwa hiyo soon kuna mambo tunayapika mtayaona na yule mzungu ya.
Kwa wifi bana wakati yani mawifi wako huku na huku yani. Alipokuwa Brianna ukaenda kwa Brianna.
Ah, ngoja kwanza nyinyi mimi mnanichanganya. Mzungu mzungu.
Brianna wa Harmonize, uliwahi kuonana naye?
Hapo sasa ngoja kwanza. Hapo kwanza kipengele hiki mkate kwanza msio kurusha. Tunaanza sasa. Ya mimi nikajua mzungu yule alikuwa amenitaja wa kufanya naye kazi.
Achana na yule sasa.
Brianna wa Harmonize.
Ah, yule mzungu alipooza yule. Mimi hakuninogea aslan. Huo ndio ukweli. Mawifi mimi katika wifi ambaye sina fitna.
Wifa awe pambe bwana.
Sina nongwa. Mimi wifi kwanza natakiwa changamke aongee ukweli na wifi zake.
Awe pambe.
Mimi nimesema wifi yangu mimi Kajala. Na wengine walikuwa hapo nyuma nawapenda. Ila sasa hivi hawakutake over. Walikuwa out back. Sasa hivi ana trend ni Kajala. Brianna alipooza jamani. Ai. Ai sasa kweli ile rangi hapana. Ah, mimi haikuninogea aslan.
Maji ya mtumbwi.
Au mnakimbia lugha bana mawifi bana, Kiingereza cha mashaka.
Ah, wewe ha. Alikuja nani yule Sala na tulimpeleka tukamlisha matembele kwa tutanicho tooli. Yule wewe sema yule alipooza Sala alitikisa.
Eh?
Sala alitikisa dunia na nchi na ulimwengu.
Hatari.
Akaja akazimwa data na Kajala. Lakini Brianna ana maajabu. Hakuwa na maajabu. Yaani hata akirudi saa hizi mimi nitaingia kwenye shimo siku tatu nitauliza wameachana ndo naibuka.
Oh yeah. Sawa bana, Tabu tuage kwa Kiingereza hapo bana, mwambie watu ambao wamekuja pale, wamekuja kuna usaili pia, kuna wengine ambao hawajui Kiswahili, kwa waage kwa Kiingereza
Okay.
Pongeze Johari pia.
pale.
Yeah, okay.
Ongeze Johari kwa Kiingereza pale.
Okay, congratulations Malkia Johari. I can't see I like is me to judge. To Lokoma Empire. Me is kucheza. Kucheza. Me is play, me is play. Maji ya shingo. Na sasa maji ya shingo sasa hapa sasa nimeshindwa kuendelea. Maji ya shingo sasa ndo inaanza. Na Jumapili nazungumzia ndo na maji ya shingo sasa ndo inaanza kuonekana kwa sababu mwenye maji ya shingo yake ndo naanza kuingia Jumapili. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Oh yeah. Sawa bana, asante sana kwa muda wako Tabu.
Fresh, umerudiana.
Wamerudia?
Kajala na Harmonize. Hakuna deka.